Mambo ni mazuri kweli kweli baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi mwembamba wa bao 1-0 ugenini, si kwenye ardhi ya Tanzania. Ishike hiyo. Zuberi Mkalaboko, kwanza bro, uko vizuri?
Niko poa.
Wekundu wa Msimbazi Simba umeona?
Nimewaona wekundu wa Jean Charles Ahoua, coordination ya kikosi chao nimeiona.
Charles Ahoua umemuona? Ndio. Bwana, tunataka tuambie kwa namna ambavyo Simba wamepata matokeo haya na wamefikisha alama 9, wanakwenda pale kutop kwenye kundi lao.
Kucheza na Simba Sports sasa hivi ni sawa sawa na kula kande kwa mtu mwenye mapengo.
Yarudia tena hiyo.
Kucheza na Simba Sports ni kula kande kwa mapengo, utameza mahindi.
Utamsumbua.
Utameza mahindi kwa sababu Simba Sports Club wanacheza soka la kikachero.
Ndio. Okay.
Spy football. Hawaangalii kupambana kiwanjani kwa mapambano ya kucheza mchezo kuutawala.
Ndio.
Wanacheza kiwanjani kwa kuangalia mahesabu halisi ya ushindi na kujilinda.
Ndio.
Ndio maana ni rahisi sana kusema Simba Sports Club ni timu ambayo tunaiona haimalizi ubora wake dakika 90, lakini hujasikia wakipoteza mchezo. Utasema Simba Sports Club tunaona hawafungi magoli mengi, lakini bado wanaendelea kukusanya alama.
Yes.
Simba Sports Club tunaona haina wachezaji bora sana, lakini bado hawatoki kwenye ubora wa rhythm ya timu.
Yes.
Sasa huku ndio nasema Simba ni kula kande kwa mapengo, utameza mahindi.
Utameza mahindi, utashindwa kutafuna.
Mahindi kwa sababu utashindwa kutafuna, kwa sababu wao wanacheza kitu ambacho watu wa mpira wanasema wamejiandaa kwa ajili ya functional mindset.
Okay. Yes.
Maana yake ni ugly winning. Wanashinda hamfurahi, lakini wanashinda kwa mikakati.
Yeah.
Kwa nini? Kocha Fadlu Davids anajua timu yake kaijenga kimuunganiko wa kitimu sana, ikiwa na wachezaji wenye viwango vya kawaida.
Yeah.
Kwa nidhamu yao kubwa ni mapambano ya kulinda ushindi na kucheza katika mazingira ambayo timu inakuwa salama.
Ndio.
Sasa wakati mwingine kinachokosekana Simba Sports Club ni ule ubora wa mchezaji mmoja mmoja, kama ambavyo watu wanaweza kuona Yanga Pacome, wanaweza kuona sijui Azam sikafanya nini. Ni kitu ambacho wao wana wachezaji ambao wanacheza daraja la kati, lakini wanacheza kitimu mno kuliko timu yoyote.
Yes. Ndio.
Ndio maana wao hawapotezi alama. Isipokuwa utakuja kuona kwamba mbona sioni Pacome, sioni nani kafanya hiki. Wao wanacheza kwenye basic sana Simba Sports Club. Sasa hawa Simba ndio maana nikasema ni kula kande kwa mtu mwenye mapengo, utameza mahindi.
Okay.
Wao wanachokiangalia ni mikakati ya halisi ya namna ya kucheza. Kwa mfano Simba Sports Club wamehusika kwenye magoli 36.
Ndio.
Angalia namna ambavyo waruhusu magoli, lakini ndio timu ambayo inafanya proper final third entry. Wao ndio wanaenda kwa usahihi sana kwenye sanduku la mpinzani, wakiwa wana zile excellent combination play, wakiwa wanafuatana wanatengeneza nafasi.
Okay. Ndio.
Lakini ndio timu inaweza kufunga magoli ambayo tunasema remote passes goal. Kwa mfano jana dhidi ya kikosi cha Sfaxien, goli walilofunga tunasema ni cross field pass. Pasi inapigwa kwenye sanduku moja na mlinzi, inamfuata Ateba, anayegusa mtu watatu anafunga.
Ndio.
Ni magoli ambayo yanafunga katika training ya kucheza mithili ya mtu mwenye mapengo. Kama akila kande atameza mahindi, wale wanakumezesha mahindi.
Atameza mahindi. Ndio.
Manake Simba wanatega bakuli, wanakinga mchuzi ambao umewekewa sumu, ukilamba umekwisha. Ukicheza nao kama wanacheza wana defense, lakini moja kwa moja wana akili ya kuattack.
Ndio.
Na ukicheza nao ni kama predictable football, watafanya makosa, lakini hawafanyi makosa kirahisi.
Okay. Ndio.
Maana yake ni timu ambayo Fadlu Davids kaitengeneza kwa sababu asili ya Fadlu Davids tunasema ni tactical cohesive coach. Ni wale makocha ambao based in defensive resilience.
Ndio.
Yaani wameitengeneza timu yao imejikita katika ngome ya ulinzi na kujilinda, sio bila mpira. Wakiwa na mpira wafanye matukio sahihi, wakiwa wana mpira usiwafunge. Sasa timu za namna hii zinaweza kufurahisha kwenye mapambano, kwa sababu wakipata mpira wanaucheza kwa usahihi haraka, wakiwa wana mpira wanajilinda haraka. Maana yake wanatengeneza nyuki kwenye mzinga mdogo.
Okay.
Simba Sports Club wanacheza kama nyuki kwenye mzinga mdogo.
Yes.
Nyuki wakiwa kwenye mzinga mdogo wanakaribiana mno. Kwa nini? Hawaruhusu nafasi. Lakini wakiwa wanapata nafasi kwa kushambulia, wanashambulia kwa usahihi. Ndio maana unaweza kuona jana anaanza na walinzi watatu, anaanza na viungo watano, anakuja na washambuliaji wake wawili juu. Nini maana yake? Wanacheza mfumo wa nyuki kwenye mzinga mdogo.
Mdogo.
Hawataki kutoa nafasi kwa wapinzani wao kuwashambulia.
Yeah.
Sasa huu mfumo wanaocheza huu ndio wanasema mwali asisuse nyumbani.
Mwali?
Asisuse nyumbani.
La.
Simba wanachofanya mwali asisuse nyumbani.
Nyumbani. Ndio.
Ndio mfumo ambao wanacheza Simba. Na kweli mwali asisuse nyumbani ndio unawafanya Simba wanashinda kila mechi. Watu tu wanakasirika, watu namna goli mengi lakini wanaondoka. Na hawa mfumo wanaocheza Fadlu Davids ndio mfumo ambao unaweza kuwasumbua Yanga kufungwa.
Ndio.
Mfumo ambao unaweza kuwafanya Yanga wakafungwa kirahisi.
Rudia tena hiyo.
Mfumo anaocheza Fadlu Davids ndio mfumo ambao unaweza kuwafanya Yanga kwa mfumo wao sasa wakafungwa kirahisi.
Yanga hii hii ambayo changamka.
Yanga hii unaiona imechangamka, ili ucheze nayo, ucheze mfumo aliocheza Fadlu Davids jana dhidi ya wale Sfaxien.
Ndio.
Sfaxien sio wepesi. Sfaxien waliingizwa kama nyuki kwenye mzinga mdogo.
Lakini brother Mkalaboko, function mechi 7 hujapata talaba moja.
Nakueleza. Angalia mechi ya jana wamecheza approach gani? Walicheza approach ya kufunga booster, wanacheza 4-3-3.
Ndio.
Maana yake washambulie pembeni, washambulie kushoto.
Ndio.
Maana yake ni kwamba pembeni na katikati. Kitu walichokuwa nakifanya Simba Sports Club ni nyuki kwenye mzinga mdogo.
Ndio.
Sasa nyuki kwenye mzinga mdogo, angalia walivyowaadhibu. Waliwaadhibu kwa transition. Wanakwenda kushambulia, baada ya wao kunasa mpira wanaanzisha mashambulizi, wanakusanya katikati, mwanza kufanya pressing, inapigwa pasi fupi chache kwenu, goli.
Ndio.
Sasa unapocheza na timu kama Young Africans ambao wanafanya high blocking play, wanafanya high, wanasema high block.
Yeah.
Sio waje kushambulia kunyang'anya mipira juu, mnatakiwa muwe mnaweza na watu wanaopiga cross field pass.
Ndio.
Mtu kama Che Malone siku Yanga na Simba natamani nione, ndio anaweza kawa threat sana, kwa sababu cross field pass ukiwa unapiga unavuka mistari yao yote ile katikati, mnaleta madhara makubwa, mnakutana na watu kwenye eneo dogo. Sasa matokeo yake press zenu zinapungua. Ndio maana nikasema mfumo anaocheza Fadlu Davids ndio mfumo rahisi kuwafunga Yanga kama unawakuta Simba kwenye fomu yao.
Ndio.
Mfumo anaocheza Fadlu Davids ndio mfumo rahisi kuwafunga Yanga. Yanga lazima wawe ni nyuki, wakitaka kufungwa Yanga ni nyuki kwenye mzinga mdogo, anavyocheza coach Ibenge, nyuki kwenye mzinga mdogo kama watoto wadogo vile.
Mdogo. Ndio.
Kumbe wanasubiri wewe uje, wanakutega, wamekukingia kisosa, mchuzi unadondokea kwenye kisosa, akimwagiki chini, alafu unawekwa sumu panya alambe.
Ndio. Ndio kwenye kisosa. Ndio.
Sasa ukija tu inapigwa kwako, umeacha nafasi, wanakushambulia kwa ushabaha.
Ukilamba umekwisha.
Ndio maana nikasema kucheza na Young Africans, mfumo anaofundisha coach Ramovic ndio wa kuwafunga Young Africans.
Ndio. Ndio.
Coach anaofundisha Fadlu Davids ndio wa kuwafunga Young Africans.
Bana, mfumo ambao wanacheza klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndiyo njia rahisi ya kuifunga Young Africans. Huenda na maswali, lakini mimi sitaki hayo maswali yako, yaandike hapo chini, alafu tukipata tena nafasi nyingine tutakuja kumuuliza mwamba kweli kweli Zuberi Kalaboko, ni kwa nini umeyazungumza hayo? Yaweke hapo chini, tutakuja kupita nayo baadaye. Lakini tutazame sasa, Jean Charles Ahoua alikuwa kama vile aimbwi na watu wengi sana, lakini kuna nyakati anafanya maamuzi magumu ya kuipatia Simba alama tatu ama kuipatia Simba faida uwanjani. Dakika moja ukipewa mzungumze, ni mchezaji wa aina gani kwako?
Yule ni control room. Jean Charles Ahoua ni control room ya Simba.
Control. Okay.
Ndio anaamua matukio nifanye saa ngapi, muda gani niache wenzangu wapambane.
Ndio.
Jean Charles Ahoua Simba ndio control room yao. Ni mchezaji ambaye unamuona kwenye matukio tu, sio mapambano. Mtaongea, mtalalamika, kwenye matukio sahihi anawafunga midomo.
Ndio. Okay.
Mechi ambayo Jean Charles Ahoua wa kuongea na mashabiki wa Simba wale walileta maneno, lazima tuwaambie mwe mnaheshimu wachezaji na matukio ya mechi. Ni mechi dhidi ya Constantine ambao Simba wote walikuwa shagala bagala.
Yes. Okay.
Lakini Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa matukio, ndio mchezaji hatari kwenye matukio ndani ya misimu 10 ya ligi.
Ndio.
Misimu 10 ya ligi sijaona mchezaji hatari kwenye matukio kama Jean Charles Ahoua akiwa amecheza miezi 6 tu ya ligi. Kwa nini? Jean Charles Ahoua ana jicho la nafasi.
Yes.
Maana yake ukizungumzia jicho la nafasi ni mchezaji ambaye anaijua nafasi. Jean Charles Ahoua anajua kutumia nafasi. Jean Charles Ahoua ni direct player, mchezaji wa matukio, sio mchezaji wa mapambano.
Yes.
Sio mchezaji ambaye utamuona anafurukuta kupambana na watu.
Yeah.
Sio mchezaji ambaye unaweza kumuona. Unajua mcheza mpira anayepambana huwa anamuona mara nyingi kiwanjani kwa sababu muda wote anacheza yeye akiwa kwenye mapambano.
Yes.
Jean Charles Ahoua ni mchezaji kwa maeneo sahihi, na hicho ndio kitu ambacho kinamtofautisha na wachezaji wengi.
Yeah.
Watu wengi wanapenda wachezaji wanaopambana ili waone kwenye burudani, waone kwenye vita.
Okay.
Jean Charles Ahoua unamuona kwenye matokeo ya ushindi. Utakapomuona nyavuni, ukimuona assist, ukimuona kapasia kwa usahihi, ukimuona yeye ni mchezaji wa matukio tu.
Ndio.
Sasa yule tunasema ni remote playing player.
Okay.
Ni mchezaji ambaye anacheza kama remote, robot.
Yeah.
Namna anavyocheza ni kama roboti, unamtuma kazi maalum inakwisha.
Yeah.
Sasa wale wanaotaka kumuona mchezaji kama mnenguaji stejini afurahishe kuanzia kabla ya chorus mpaka mbele, sio Jean Charles Ahoua.
Yeah. Ndio.
Simba Sports Club watanufaika mno na Jean Charles Ahoua kwa uwepo wa mtu kama Mpanzu na Kibu Denis, kwa sababu wanamrahisisha kukaa kwenye matukio.
Yes.
Na sifa nyingine ya Jean Charles Ahoua ni ngumu sana kuzuia maamuzi yake.
Yes. Maamuzi yake ni magumu sana. Sasa brother Zuberi, wakati anasajiliwa watu walikuwa wanasema huyu ni zaidi ya Pacome Peodoh Zouzoua ambaye yuko Young Africans pale.
Huwezi kumzuia maamuzi yake.
Na sasa hivi ukitazama watu wengi kama vile wanamwimba sana Pacome Peodoh Zouzoua, si kwa ubaya, wote ni wachezaji hawa. Pacome Peodoh Zouzoua ni brother kwa Jean Charles Ahoua, lakini ukitazama kwa nusu msimu kwa wote ambacho ametupatia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, huku kombe la shirikisho Afrika, kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, nani yuko bora kwa sasa hivi?
Na si kwa sasa hivi ukiangalia Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa wanasayansi.
Jean Charles wa wanasayansi.
Ahoua ni mchezaji wa wanasayansi. Pacome ni mchezaji wa wasanii wanaopenda burudani sanaa.
Ala, weka sawa sawa hapo.
Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa wanasayansi ya mpira, football science iko kwa Jean Charles Ahoua.
Ndio.
Pacome Zouzoua ni football arts.
Okay.
Pacome Zouzoua ni mchezaji wa sanaa ya mpira.
Ndio.
Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa science ya mpira. Kwa nini? Jean Charles Ahoua anacheza sayansi ya mpira kwenye matukio ya kisayansi ya mpira.
Yes.
Utamuona anakaa kwenye mistari sahihi ya mashambulizi akifanya matukio ambayo anataka mpira wa sayansi ifanye majibu.
Ndio. Okay.
Anakaa kwenye mistari ya ulinzi timu ikitaka kufanya matukio kwa ulinzi. Pacome Zouzoua anacheza sanaa ya mpira, kulazimisha matukio mburudike, na akiwa anapambana anacheza.
Ndio.
Kwa ni wachezaji ambao wanatofautiana. Huyu mwingine ni wa sayansi ya mpira. Modern football inataka wachezaji wa sayansi ya mpira kuliko wachezaji wa sanaa ya mpira. Wachezaji wa sanaa ya mpira wanafurahisha sana mashabiki na wapenda mpira.
Ndio. Okay.
Wachezaji wa sayansi ya mpira wanawafurahisha sana watu wanaoangalia kanuni za mpira.
Ndio.
Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa kanuni za mpira. Kocha yote anaangalia kanuni za mpira anataka mchezaji mithili ya Jean Charles Ahoua.
Kwa sisi wapenda takwimu wanatufaa.
Mtu wa sayansi ya mpira, mtu wa sanaa ya mpira, kila mmoja anamtaka Pacome apige mruzi afanyaje, lakini Jean Charles Ahoua ndio maana unaweza kaona na mazingira yote haya.
Ndio.
Leo atofunga, kesho anaenda, kesho kutwa anaenda, kesho kutwa.
Yes.
Kwa hafanyi kwa kubahatisha, yuko kwenye formula player.
Ndio.
Ndio ndivyo tunachokitazama kutoka kwake.
Tutamatishe kwa kutazama klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba huenda ikafika nusu fainali kama malengo yake kwa jinsi ambavyo wanacheza, ukitazama pia na wapinzani ambao wako hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika.
Simba hawajawahi kuwa wavivu hatua kama hizi.
Ala.
Hawajawahi kuwa wavivu.
Ndio, lakini watapenya robo kwenda nusu.
Simba anapenya.
Nusu wanafika msimu huu.
Sitaki kusema nusu, lakini wakifika nusu nitasema robo wanapenya.
Robo wanapenya.
Robo wanapenya.
Na wakipenya robo pale watakuwa wameongeza kapu lao, wanaweza wakasogea hadi kwenye nafasi ya tatu pengine.
Robo wanapenya.
Okay.
Simba wanafuzu.
Mimi nikushukuru sana bro.
Asante sana, asante sana.
Bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Mimi naitwa Cisco, nilikuwa naye hapa brother Zuberi Mkalaboko, amezungumza mengi na mazuri kutokea hapa EFM ambako ndipo anapatikana kwenye vipindi vya michezo hapa, lakini na sisi kona leo wacha tupate maneno mazuri matamu kutoka kwake. Nikupongeze wewe ambao umeselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli, ulikuwa nasi sako kwa bako, hakika haukuwa mvivu wala mchovu. Hiki ulichokipata ni dawa. Endelea kuwa nasi kwa maana ziko taarifa nyingi za michezo na burudani utazipata. Nyuma ya kamera yuko Odo Nuru Johnson pamoja na Mwamba kweli kweli. Kwa heri.